Moja ya watu wenye sauti zaidi nchini Nigeria katika sekta ya sarafu za kidigitali au cryptocurrency ameonyesha upinzani wake dhidi ya uzinduzi wa hivi karibuni wa Davido wa kile kinachoitwa alama ya dola Davido Meme Coin, akimshutumu mwanamuziki huyo kwa kufanya utapeli wa sarafu za kidigitali ambao unaweza kuathiri vibaya sekta ya sarafu hizo inayokuwa sana nchini Nigeria. Rumi Ofi, anayejulikana sana kama Crypto Preacher kwa kazi yake ya kutoa elimu ya sarafu za kidigitali barani Afrika, hakuacha kusema kwa maneno makali katika ukosoaji wake wa token hiyo ya meme ya Davido. Sarafu hiyo ilianzishwa Mei 29 kwenye blockchain ya Solana, ilipata ongezeko la haraka baada ya kuzinduliwa, huku mtaji wake wa soko ukipanda zaidi ya dola milioni 10 ndani ya saa 24, wakati miongoni mwa followers milioni 15 wa Davido kwenye mtandao wa kijamii wa X walipoingia. Hata hivyo, katika saa 8 zilizofuata, zaidi ya asilimia 80 ya thamani hiyo ilipotea, huku mtaji wa soko la sarafu ya meme ukishuka hadi dola milioni 2.1 tu kutokana na mauzo makubwa. Anasema ni sell off, wengi waliuza haraka haraka kwa sababu waliamini kwamba watakula hasara. Kulingana na kituo cha data za sarafu za kidigitali Dailycoin, rekodi zinaonyesha kuwa Davido mwenyewe alivuna kiasi cha dola za Kimarekani 474,000, ambazo ni takriban shilingi bilioni 1 na milioni 234 za Tanzania, kutoka kwenye tokeni hiyo wakati huo, na akajiondoa kabisa. Kwa mujibu wa Lookonchain, Davido alitengeneza tokeni hiyo Mei 29 akitumia jukwaa maarufu la uzinduzi wa meme coin liitwalo Pump.fun. Mwimbaji huyo alipokea kile wanachokiita ni 7.5 SOL ambayo thamani yake ni dola za Kimarekani 1275 kama mtaji wa kuanzia, na alitumia SOL 7 ambazo thamani yake ni dola 1190 kununua hiyo sarafu yake ambayo ina alama ya dola Davido. Hizo kiasi alizonunua sasa za coin yake ni milioni 203, ambapo ilikuwa ni asilimia 20.3 ya jumla ya ugavi ama usambazaji. Saa 11 baada ya kuunda meme coin na kuitangaza kwenye akaunti yake ya mtandao wa X yenye wafuasi zaidi ya milioni 15, Davido aliuza S Davido milioni 121.88 kwa SOL 2791 na kupata karibu dola 474,400 kutoka kwenye mauzo hayo. Iwapo ulinunua alama ya dola Davido meme coin ukitarajia kupata faida, niko hapa kukuambia kuwa ulitapeliwa moja kwa moja na Davido mwenyewe. Rumi Ofi, ambaye pia ni mchambuzi wa kawaida kwenye TV na majukwaa mengine ya vyombo vya habari, alionya. Ofi alidai kuwa kutoka kwa haraka kwa Davido kutoka kwenye uzinduzi wa tokeni yake mwenyewe, akiweka mfukoni zaidi ya dola 140,000 huku akiacha wafuasi wake na hasara, kulikuwa ni mfano wa wazi wa mpango huo. Mojawapo ya dalili za awali zinazojulikana zaidi za utapeli wa sarafu za kidigitali ni pale watengenezaji wenyewe wanapokuwa kwanza kukimbia baada ya kupandisha bei kwa muda mfupi, Ofi alisema. Zaidi ya madhara ya kifedha kwa wale walionunua, Crypto Preacher alionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu athari za kimtazamo ambazo matendo ya Davido yanaweza kuwa nayo kwenye mandhari ya sarafu za kidigitali nchini Nigeria. Kwa taifa linalojaribu kuwa kiongozi wa bara katika ubunifu wa blockchain, matatizo makubwa kama haya yanaweza kueneza kutokuamini zaidi na vikwazo vya kisheria. Iwapo itagunduliwa kuwa wawekezaji wa Marekani waliathiriwa na jaribio hili la wazi la kutoa dhamana zisizoorodheshwa, unaweza kuwa na uhakika kwamba macho ya SEC yatakuwa yanamlenga Davido, au Ofi alionya. Na hatua yoyote itakayochukuliwa itasababisha msukosuko mkubwa kwa biashara nyingi halali na kwa miradi inayofanya kazi kwa nia njema kabisa kwenye masoko yetu ya sarafu za kidigitali. Badala ya kufuata meme coin ambazo Ofi alizidharau kama mpango wa kimsingi wa Ponzi, yani Ponzi scheme, mtaalamu huyo wa sarafu za kidigitali alimsihi Davido kurekebisha matarajio yake na kutumia umaarufu wake katika nyanja endelevu zaidi za blockchain kama NFTs. Hii, Ofi alisema, inaweza kuleta manufaa halisi na uundaji wa thamani badala ya kusababisha madhara makubwa ya kifedha kwa wawekezaji wadogo wasio na elimu ya kutosha. Kwa wafuasi milioni 15, wengi wao hawana uelewa wowote wa misingi ya sarafu za kidigitali. Matendo ya Davido yanatarajiwa kusababisha madhara halisi na makubwa ya kifedha, alisema Ofi. Anapaswa kushirikiana na SEC na jamii yetu ya sarafu za kidigitali ili kuzingatia maendeleo ya bidhaa na huduma halali za NFT zinazochangia vyema kwenye ukuaji wa sekta hii badala ya kuipunguzia thamani. Pamoja na hizi stori zote na watu kuhisi kwamba Davido Alichokileta hapa ni boko, bado ameendelea kupromote. Kwa mfano kwenye X alishare hii hapa akisema join the community, alama ya dola Davido, sijui inatamkwaje lakini ni dola Davido, more spaces coming soon and you'll be really excited by who we get coming up next. Akaitagi hiyo Davido token underscore SOL. Mara nyingi mtandao wa X kama kuna kitu ambacho ni taarifa feki ya maboko, lazima kule chini huwaga wanarekebisha. Sasa hiyo hiyo tweet yake Davido wameikosoa akisema kwamba readers added context they thought people might want to know. Wasomaji wa hiyo tweet wameongeza kile wanachokijua kuhusiana na alichokiandika Davido. Davido recently scammed people with his cryptocurrency token. Kwa hiyo wanawajulisha kwamba jamani, hiki ambacho Davido anakipromote ni scam, kwa sababu kama ambavyo nimeelezea thamani yake ilikuwa hapo ikashuka, naye akatoa pesa zake, lakini ameendelea kufanya promotion ya hiyo cryptocurrency yake. Sasa hii imekuwa ni story kubwa sana kwa sasa. Hata ukigoogle Davido utaona story nyingi sana kuhusiana na hii sarafu yake ambayo haijawa na mafanikio, na sasa hivi anaonekana kama tayari amewatapeli watu walionunua sarafu hiyo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.